Naam, karibu sana katika sehemu ya tatu na tukiwa tupo katika msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Bikira ya Bibi Harusi. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo kundi la Kisona na Mbogo walikuwa wamefika pale katika shamba la wakulima wa viazi walipoweza kulikuta kundi la wakuu wa polisi mkoa, yani wa Ruvuma na Iringa RPC na vikosi vyao. Na baada ya kusalimiana wakaamua kuelekea katika eneo la tukio ambako ni kule aliko SSP Kinga. Na baada ya salamu wakaamua kuelekea upande wa tukio ambako kule aliko SSP Kingarame zilikosikika milindimo ya risasi zikiwa zinatokea mara huko. Je, walifika na walipofika ilikuwaje? Endelea kuwa nami basi katika sehemu ya tatu nitakusimulia kilichotokea mara pale. Nikukumbushe tu kwamba simulizi unaipata kwa haraka zaidi kama unafuatilia kupitia SMX app, unaipata moja kwa moja yote kabisa. Na kama unafuatilia kupitia YouTube channel basi jua unachelewa, lakini pia utaweza kuipata, lakini kumbuka unachelewa sana kwa sababu simulizi yote itakuwa inapatikana mpaka muda huu ndani ya SMX app. Mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix Entertainment, Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Usisahau kwamba Edgar unaweza kuwasiliana kupitia nambari 0717924403. Hapa Simulizi Mix unatucheki kupitia 0677 062012. Karibu tuendelee. Basi vile vikosi vyote cha Kisona, RPC Ruvuma na RPC Linga na askari wao walitembea kwa mwendo wa haraka kushuka kule mtoni, huku Mzee Mbogo akiwa karibu kabisa na Kisona aliyekuwa sambamba na makamanda wa nidhamu wa jeshi la polisi mkoa. Dakika chache baadaye walikuwa wameshafika eneo la tukio ambako waliwakuta wakina Kingarame wakiwa wamezunguka sehemu moja pembeni ya mti, alafu kama vile walishtuka kidogo hivi kuwa kuna watu wanaongezeka. Hapo SSP Kingarame akageuka na kupiga saruti. Jambo afande. Aliyeitikia alikuwa ni RPC Linga. Jambo, vipi, mmefanikiwa kuwanasa? Aliuliza mkuu huyo wa jeshi la polisi mkoa wa Iringa aliyeongozana na makamanda wenzie. Kabla Kingarame hajajibu akamwona Kisona na askari wake wakiwa na makamanda hao wa jeshi la polisi, yani mkuu wake wa kazi. Hapo Kingarame akashtuka kidogo. Afande, mapigano yalikuwa ni makali sana, lakini tumefanikiwa kuwa majambazi watatu na wengine wamekimbia wakiwa na mateka wao, alisema Kingarame huku akijitahidi kuficha mshtuko wake. Da, wana bahati sana. Vipi kuhusu askari wetu, hakuna aliyejeruhiwa? Safari hii aliuliza RPC Linga huku akisogea kwenye kile kundi cha askari waliokuwa wamejikusanya wakitengeneza mduara fulani hivi, ni kama walikuwa wanatazama kitu. Nao wakawapisha makamanda hao wajione wenyewe. Hakuna majeruhi afande, kwa sasa tupo makini zaidi, alijibu Kingarame huku kichwani mwake akiwaza juu ya uwepo wa Kisona mara pale. Kikapita kimya kidogo huku makamanda wanawatazama watu watatu waliolala mbele yao wakiwa tayari wameshapoteza maisha, huku wakionekana kutapakaliwa na damu nyingi mwilini mwao na wawili wakiwa na majeraha makubwa shingoni mwao. Huyu si Todi huyu? Aliuliza OCFFU wa Ruvuma akimuonyesha mmoja kati ya wale majambazi. RPC Ruvuma akamtazama vizuri. Ndio, tena huyu mwenzie nani vile? Aliuliza RPC ambaye naye alimtambua yule wa pili. Ya, huyu anaitwa Beni na huyu hapa anaitwa Pasco, na hawa ni majambazi walikuwa wanatafuta kwa muda mrefu sana na walishashiriki katika matukio mengi sana ya kihalifu, alisema Kingarame ambaye alimtizama Kisona aliyekuwa amesimama karibu kabisa na Mzee Mbogo. Akawaona wanatazamana kwa mshangao, yeye akatabasamu kidogo akijua kuwa ameshawashika akili wakubwa wake. Ah, kumbe washinda na mtandao mkubwa sana na mmefanya kazi nzuri sana bwana Kingarame, alisema RPC Linga huku anatazama silaha za wale vijana pembeni yao, mbili hazikuwa na mikebe ya risasi. Okay, hii mili ipelekwe kwenye magari na ipelekwe hospitali kahifadhiwe. Msako uendelee, Kikundi cha utawala kitatengeneza mahema ya kupumzikia na shughuli zote ziendelee tukijua tuko vitani, alisema yule RPC Linga huku akisisitiza kuwa miili ya wale majambazi ikapigwe picha na kupelekwa kwenye magazeti, maana ndio chombo pekee ambacho kingeweza kuonyesha picha, kwa sababu televisheni kwa kipindi hicho hazikuwa zimefika huko waliko kuwepo, yani Njombe na Makambako. Ndio afande, alisema Kingarame huku akipiga saluti na RPC Linga akaitikia na kuwageukia wenzie. Jamani, kuna mwenye lolote la kusaidia operation? Aliuliza RPC Linga akionyesha kulizishwa na mwenendo wa kazi ambayo yeye aliita kifo mkononi, huku mkuu wa polisi mkoa wa Iringa akimtazama RPC Ruvuma.
Kwa upande wangu vijana, ongezeni juhudi, maana kama mlivyoona tulizania kwamba ni jambazi mmoja, kumbe wapo wengi na tena wametokea huko kusongea, alisema RPC Ruvuma akionyesha msisitizo. Baada ya hapo hakukuwa na mkuu mwingine wa polisi aliyetoa neno, ndipo RPC Linga alipomkumbuka Kisona. Nadhani kamanda lazima utakuwa unataka kushauri, maana nyie huku porini ni kama nyumbani kwenu. Hapo Kanali Kisona akajikouza kidogo huku watu wote pale wakamtazama yeye. Kwanza kabisa kuna wale baadhi ya polisi waliokesha huku na waombea wapate muda wa kupumzika kidogo, maana kazi ya siku. Kabla hajamaliza kuongea Kingarame akadakia. Hapana, hawezi kupumzika, na tena wao ndio wanafahamu mbinu za majambazi na sehemu kubwa wanazopenda kujificha. Watu wote walishangaa jinsi Kingarame alivyodakia na kuongea kwa sauti ya juu na ya mshtuko mkubwa sana. Okay, sio mbaya, lakini kikawaida hata vitani ukipigana mfululizo kwa masaa 24 inabidi rudi nyuma na wengine wachukue nafasi, alisema Kisona na kutulia kidogo. Hapo makamanda wakuu na baadhi ya askari wakaonekana wakitikisa vichwa vyao juu chini kuonyesha kukubaliana na Kisona ambaye aliendelea kuongea. La pili ni kwamba askari inabidi wajipange vizuri, maana kwa sasa nahisi mnapambana na makundi zaidi ya moja, kama mlivyokuwa mnajua mwanzo ya kuwa adui yenu ni kijana mdogo anayetokea chuo. Hapo wakuu wote wakashtuka na kumtazama Kisona. Hebu subiri kwanza. Ni kama kauli ya RPC wawili ziligongana wakimtaka Kisona asubiri kidogo. Kwa upande wa Kingarame alionyesha mshtuko wa mwaka huku Kibabu akishindwa kuzuia ushuzi wa mshtuko uliompata. Unasema yule jambazi ametokea chuo kivipi na wapi? Aliuliza RPC Linga kwa sauti ya mshangao mkubwa sana. Ametokea Mbeya alipokuwa anasomea degree ya utunzaji wa fedha pamoja na huyo binti aliyemteka, alisema Kisona pasipo ufafanuzi zaidi, akiwacha midomo wazi wale makamanda wa polisi na baadhi ya askari. Ni kweli afande, huyo mmoja wao ni mwanafunzi, sababu alikuta na kitambulisho cha chuo katika mabegi yake, ila ni kwamba alipofika Makambako akitokea Mbeya akaungana jambazi Lucas ambaye vitu vyake vilikutwa eneo la tukio na kukimbia akiwa amemteka binti aliyekuwa amemshikilia mpaka sasa. Sasa basi vijana wetu wakafanikiwa kumwangamiza Lucas aliyejaribu kurushiana risasi na polisi. Hapo ni alidakia SSP Kingarame akaongea kama vile alikuwa anatengeneza DC. Ilibaki kidogo mzee Mbogo adakie, lakini Kisona aliyekuwa karibu yake alimwahi na kumpiga kipepsi, yani kiwiko cha tumboni kilichomkata pumzi mzee huyu mwenye uchungu na mwanae. Kumbe sasa mbona hukutuambia juu ya hilo, maana tuliambiwa kwamba yule binti pekee ndio mwanafunzi? Aliuliza RPC Ruvuma kwa mshangao. Afande, nadhani vijana walisahau kidogo, maana kama unakumbuka wote tulikuwa Songea, alijitetea Kingarame huku akitabasamu. Ila bado kuna kitu nahitaji kujua kwa bwana Kisona, alisema RPC Linga huku akimtazama Kisona. Kwamba nimejuaje? Aliuliza Kisona huku akitabasamu, na RPC Linga akacheka kidogo. Kisona, una akili nyingi sana. Ni kweli hicho ndicho nilichokuwa nahitaji kukijua, maana inaonekana kuwa una habari nyingi muhimu kuliko sisi. Au huyu Edgar ni askari wa jeshi la ulinzi? Alisema RPC huyo wa Iringa, na hapo mzee Mbogo akamkazia macho Kisona, ni kama alikuwa anamsisitiza afichue kila kitu. Hapana, sio askari wa jeshi la ulinzi, ila ni kijana ambaye tunamfahamu vyema kabisa, maana mara kadhaa alikuwa ameshakuja kuchezea timu yetu ya mpira wa kikapu pindi akiwa likizo, na zaidi ya hapo ni kijana ambaye amekuwa mikononi mwetu na akiwa mtoto wa jirani na kambi la jeshi. Aliweka sawa Kisona huku jibu hilo likionekana kutomridhisha baba Edgar. Okay, vipi, alishawahi kupitia mafunzo ya kijeshi labda kama mgambo au JKT? Aliuliza tena RPC Linga. Hapana, hakuwahi kupitia mafunzo ya kijeshi, ila ni kijana mwenye akili nyingi sana na busara ya hali ya juu, alisema Kisona, na hapo makamanda akamtazama kidogo. Lakini haimaanishi kuwa hawezi kushirikiana na majambazi, alidakia Kingarame, na wote hapo wakatikisa vichwa kukubaliana na Kingarame, na Kisona akakuna kichwa kidogo huku anatabasamu. Na wakati huo mzee Mbogo alikuwa anaonekana kuwa na mchito wa waziwazi kabisa kutaka kuongea neno. Eti mzee, japo sijajua cheo chako, unaloleta kutueleza juu ya hili? Aliuliza RPC Linga akimtazama mzee Mbogo. Hapana, huyu hajui lolote, ni dereva wangu tu, na kuhusu kuhusika au kutohusika nadhani wengi wetu hatulijui. Ni vyema tukimpata yeye ambaye anaweza kutueleza amehusikaje, alisema Kisona, na hapo wote wakakubaliana kwa kutikisa vichwa vyao. Ila si unaona mwenyewe, kijana ambaye hajapitia mafunzo ya kijeshi anawezaje kuangamiza polisi wetu zaidi ya 10? Alisema Kingarame huku akiachia tabasamu la ushindi. Unajua kuwa paka anavyohitaji kujiokoa huu anaweza kuua mtu. Lakini nisimsemee mtu ambaye sikuwa naye kwenye tukio. Nadhani kuna watu wana majibu, ni wale walioshambuliwa na RPG na MMG. Hao wanaweza kutoa majibu maana ni majeruhi na sijajua hali zao zikoje.
Ni zaidi ya mshtuko wa mwanzo, Kibabu na afande wake Kingarame walishtuka kimoyomoyo, na kama wangekuwa na magonjwa ya moyo basi wangedondoka chini kabisa. Okay, alafu RPC inabidi tukawatazame tujue hali zao zinaendeleaje, alisema RPC Linga akimtazama RPC Ruvuma, huku mapigo ya moyo ya Kingarame yakienda mbio mbio kweli kweli. Hakika mjadala ulikuwa ni mrefu kidogo, maana uliwachukua masaa mawili hivi, mjadala ulioisha kwa watu kutawanyika na kuelekea kwenye msako pasipo Kisona kumaliza kutoa ushauri, maana ilionekana kila aliloongea lilizusha mada mpya, ila msisitizo ulikuwa ni kwamba Edgar apatikane akiwa mzima. Wakuu wa polisi mikoa na wasaidizi wao walielekea sehemu ambayo walitengeneza sehemu ambayo ingekuwa ndo makao makuu ya msako ule, ambayo ilikuwa ni mita kama 200 kutoka kwa wakulima. Kingarame hakutaka kukaa chini, aliomba kwa RPC wake aende mjini akapige mswaki, akidanganya kuwa alilala huku porini. Huku makundi manne ya polisi yaligawana pande zote nne za dunia, na kila kikundi kilikuwepo na vijana wa Kingarame ambao alishawapa maagizo ya jambo la kufanya iwapo atawapata wale vijana wawili. Wapige risasi na ionekane kama bahati mbaya, na pia wachukue tepu ya video kabla wenzao hawajaipata. Naam, Edgar na Mona Lisa baada ya kuchomoka kwenye hakufaya ya polisi ongeza majambazi, sasa walikuwa kilomita kama 6 hivi upande wa kusini. Ni baada ya kutembea kwa zaidi ya muda wa masaa mawili, maana sasa ilikuwa ni saa 3 kasoro. Katikati ya msitu hawakujua hata njia waliotokea wala jina la sehemu wanakoelekea kunaitwaje. Hakukuwa dalili ya kufuatwa na mtu yeyote, na ndipo Edgar akasimama kumtazama Mona Lisa ambaye muda wote wa safari alikuwa amemshika mkono. Tupumzike kidogo, naona umechoka sana, alisema Edgar huku akimwachia Mona Lisa mkono na kuanza kutengeneza sehemu ya kukaa kwa kuzilaza nyasi ndefu zilizokuwa zimewafika kiunoni. Huku Mona Lisa akionyesha kuchoshwa na mwendo mrefu, alimtazama kijana huyu kwa macho ya shukurani. Kama sio yeye, ningekuwa nimeshakufa, aliwaza kimoyomoyo Mona Lisa, huku akianza kukumbuka jinsi alivyomnyakua na kuruka naye nyuma ya jabali la jiwe ambapo mvua ya risasi ikarindima kama yote. Mona Lisa aliendelea kuwaza, alikumbuka jinsi alivyoona wale vijana wawili wakiingia mle ndani ya kichaka na bunduki zao mikononi. Yule mmoja akajitia kimbelembele na kusogelea jiwe alilojibanza wao, alafu Edgar kama chui akaluka na kumpitia kama vile anakata mgomba. Kisu kikapita shingoni mwa yule jamaa kimbelembele, na kabla mwenzake hajataaluki na kuanza kukimbilia nje, akafanya kama anapangusa jasho kwa kupitisha kile kisu shingoni. Hapo Mona Lisa alikumbuka jinsi alivyomwona yule wa pili akidondosha bunduki yake chini, huku yule kimbelembele akiangukia kwenye jiwe, yani karibu kabisa. Hakika alishtuka sana, maana marehemu alitoa macho kama vile amekabwa na nyama ya harusini. Na hapo Mona Lisa akamwona Edgar akichoma mikebe ya risasi kwenye silaha za wale majamaa, huku yule mwingine ambaye Mona Lisa hakujua kama amekufa au bado mzima akatoka nje huku anatembea kama mlevi. Haraka sana Edgar akarudi pale alipokuwa amejibanza, yani nyuma ya jiwe, huku wanasikia sauti za watu wakiulizana huko nje ya kichaka cha mti mkubwa kama wao wameshakufa au bado. Mona Lisa akamwona Edgar akitazama huku anatabasamu. Hakika Mona Lisa naye akajikuta anatabasamu, lakini uoga aliokuwa nao sio wa nchi ya bongo hata kidogo. Uoga uliomfanya akumbuke kuwa hakuwa amejisaidia haja kubwa kwa siku 3 mfululizo. Hapo akamwona Edgar anainua bunduki yake na kuielekeza kule waliko wale watu ambao wao walishangaa kuwaona wakiwa na sura za kijambazi kabisa. Kisha akaanza kumimina risasi huku akisikia mtafaruku huko nje ya kichaka. Hata ile magazine ilipoishiwa risasi akamwona Edgar akibadilisha huku wanasikilizia kama watajibu mapigo, lakini ikawa kimya. Na hapo Mona Lisa anakumbuka kuwa Edgar alimshikisha pindo la shati lake na kuanza kuondoka kurudi nyuma nyuma. Walitokea upande wa pili wa kichaka, Mona Lisa akiwa mgongoni mwa Edgar, bunduki ya Edgar ikiwa tayari imetazama upande wa maadui. Walipofanikiwa kutoka kichakani na kukimbia umbali wa mita kama 100, ndipo Edgar akamweleza Mona Lisa, "Sikia, inabidi turudi tulikotoka." "He, tutapitaje pale?" aliuliza Mona Lisa kwa sauti ya mshangao iliyochanganyikana na uoga. "Tuvuke mto, maana wakitoka hapa lazima watatufuata huko," alisema Edgar huku akitazama sehemu ambayo wanaweza kuvuka kirahisi. Na hata walipovuka wakapanda juu kidogo.
Wakaona watu wale waliohisi kwamba ni majambazi wakiungana na polisi na kuzunguka ule mti ambao walikuwa wamejificha muda mfupi uliopita. Wao wakawatazama na kutabasamu. Angalau sasa muona wasiwasi ulimpungua. Wakaendelea na safari yao kurudi upande wa kusini, wakitembea upande wa pili wa mto, na hawakufika mbali wakasikia mirindimo ya risasi, wakacheka na kugongeana mikono wakisahau mambo waliotaka kuanza kuyafanya jana usiku pale kwa Magoda. Edgar, nani alikufundisha ujanja kama huku polini? Aliuliza Mona Lisa ambaye alikuwa anamtazama Edgar aliyekuwa anaendelea kutengeneza sehemu ya kupumzika ambayo ilikuwa na miti midogo. Baba yangu aliniambia kwamba siku zote macho huwa yanatumia visaidizi kuona nyuma. Hivyo ni vigumu sana mtu kuwaza yaliyopita. Alijibu Edgar ambaye alikuwa anamalizia kulaza nyasi akitumia kisu ambacho kilichafuka kwa damu. Ndio nini sasa? Aliuliza Mona Lisa ambaye alionyesha kutokuelewa alichokuwa ameelezwa na Edgar. Maana yake ni kwamba hii ni chenga. Wakati wao watakuwa wanaelekea kule tulikuwa tunaelekea, kumbe sisi tumeshageuza. Alijibu Edgar huku akiwa anakaa chini. Mona Lisa naye alikaa chini na kunyoosha miguu yake kama mwanamke mjamzito. Mara akamwona Edgar akiinuka na kuchuchumaa mbele yake, yani mbele ya miguu yake, akiilaza bunduki yake pembeni ya Mona Lisa. Kisha akaanza kumfungua kamba za viatu na Mona Lisa akashtuka kidogo. Unataka kunifanya nini? Aliuliza Mona Lisa huku anaziba sehemu yake ya mbele ya kitumbua chake kilichokuwa kimetuna kwenye suruali ya jinsi. Edgar alicheka kidogo. Kwani unaogopa? Aliuliza Edgar kwa sauti iliyojaa utani. Wala siogopi, ila naona aibu. Wewe uone kuna mwanga? Jibu la Mona Lisa lilochanganyikana na sauti fulani hivi ya kulalamika lilimchekesha Edgar aliyekuwa anamalizia kufungua kamba za viatu vya Mona Lisa ambayo vilivaliwa siku tatu bila soksi na kuanza kutoa harufu fulani hivi. Ngoja nikukande miguu, maana umetembea sana na hujawahi kutembea kama hivi, alisema Edgar huku anakamata unyayo wa mguu mzuri wa Mona Lisa wenye vidole virefu vilivyopakwa rangi nyekundu ambayo ilishaanza kubanduka na kubinya taratibu na kumfanya Mona Lisa ajisi utamu fulani hivi ambao ulimjulisha kuwa alihitaji huduma hii. Edgar, kwani ulijuaje kama inahitaji kufanyiwa hivi? Najisikia vizuri sana. Mona Lisa hakuwa ameuliza kwa sauti hiyo, ilikuwa ndani ya moyo wake huku akimtazama Edgar aliyekuwa bize anamkanda nyayo za mguu wake. Hivi huyu ajui kama nitaenda kuolewa na Erasto? Sijui atafanyaje akijua, aliwaza Mona Lisa akijikuta anatabasamu mwenyewe. Mona Lisa aliendelea kusikilizia mikono ya Eddie ikiendelea kumkanda, na sasa alipanda mpaka kwenye magoti na kuanza kumbinya taratibu nyama za nyuma ya ngoko mpaka nyuma ya magoti. Mona Lisa ni kama alihisi afadhali fulani na uhitaji zaidi wa huduma hii kutoka kwa rafiki yake wa zamani, akajilaza kabisa na kulalia mgongo, yani alilala chali akiweka mikono yake nyuma ya kisogo. Ni binyabinye mpaka kwenye mapaja huku kuna uma, alisema Mona Lisa ambaye alionekana kunogewa na kale ka huduma. Edgar hakuwa na iana, akapandisha mikono yake kwenye mapaja na kuanza kumkanda. Edgar aliendelea kutoa huduma huku macho yake yakishindwa kujizuia kutazama mtuno wa kitumbua mbele ya sura ya Mona Lisa na kujikuta dudu yake ikisimama kwa matamanio. Akaona bora afanye ufukunyuku, yani kwa ajili ya kumpima Mona Lisa kama kweli Mona Lisa yupo tayari kuwa naye au anaongea kufurahisha genge. Edgar akapandisha mikono yake juu zaidi ya mapaja ya Mona Lisa kiasi cha kuanza kugusa kitumbua pindi anapotembeza mikono yake. Aliagusa mashavu ya nje ya kitumbua cha binti huyu ambaye hajavaa chupi kwa siku ya pili leo. Edgar alimtazama usoni Mona Lisa huku akisubiria matokeo ya mtego wake, akamwona akiwa amefumba macho huku mdomo upo wazi. Hapo akashusha macho yake kwenye sehemu aliyokuwa anaikanda. Lakini ni kama Mona Lisa alinogewa na kale ka mchezo, maana alianza kutanua miguu yake ili Edgar aweze kutoa vizuri huduma ile. Vipi, unajisikiaje? Aliuliza Edgar kwa sauti tulivu na nzito huku anamtazama usoni binti huyu aliyekuwa anauma midomo yake. Nadhani kuna kitu alikuwa anakipata kwa huduma ile, maana hata vidole vyake vya miguuni havikutulia, vilifanya kama vinaita mtu. Najisikia vizuri. Ilikuwa ni sauti nyororo kutoka kwa Mona Lisa ambaye alijaribu kufumbua macho yake lakini alishindwa kufumbuka kutokana na kuanza kulegea kama macho ya mlevi. Akaishia kuiona dudu ya Edgar iliyokuwa imevimba mbele ya suruali yake kwa kututumka, na hapo Mona Lisa akatabasamu kwa aibu na kuyafumba tena macho yake malegevu. Hapo Edgar ambaye dudu yake ilishasimama vibaya mno akawaza haraka haraka kama mchwa. Kuna kitu kingine unataka nikufanyie? Swali la kichokozi kutoka kwa Edgar likiambatana na sauti nzito na tabasamu pana Mona Lisa akajichekesha kidogo huku macho ameyafumba. Sijui wewe mwenyewe, lakini usiniumize. Hilo lilikuwa ni jibu la Mona Lisa lililoambatana na sauti nyololo na kicheko fulani hivi, huku anajiziba usoni kwa kiganja cha mkono wa kulia. Hapo Edgar akajaribu kupeleka mkono wake kwenye kiuno cha Mona Lisa na kufungua kishikizo cha suruali ya jinsi aliyokuwa ameivaa binti huyu, akamwona ametulia. Hapo Edgar akatabasamu na kuona jaribio lake linaelekea kufanikiwa, maana alikuwa na hali mbaya. Sasa akaikamata zipu ya suruali ile, lakini ile anataka kuishusha ile zipu, mama, mara akasikia michakacho ya vurugu za nyasi na kitu kama kinakimbia kuja upande wao. Edgar akaacha kile alichokuwa anakifanya na kuinuka na bunduki yake huku akisimama haraka. Bunduki tayari ipo usawa wa bega kushambulia chochote kitakachokuwa kinakuja. Mdau, unadhani ni nini kinakuja hicho? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini ni kwamba sio mwisho wa sehemu ya tatu. Ndio kwanza tunaianza sehemu ya tatu ya msimu wa pili. Nakukumbusha tu kwamba kama hujadownload SMix app kwenye simu yako, basi unakosa mengi sana kutoka hapa Simulizi Mix. Cha kufanya, download sasa hivi. Ingia Play Store, download SMix app. Ukiingia ndani ya SMix app, search Bikira ya Bibi Harusi, utazipata zote pale. Season ya kwanza, ya pili na ya tatu. Unachelewa sana kama hujafuatilia simulizi kupitia SMX app. Basi tuendelee katika sehemu ya tatu, tunaendelea. Nini kilitokea Marapa na kusimulia. Huko kidole chake cha pili ikiwa kwenye trigger, na wakati huo Mona Lisa akiangaa kujiinua pale alipokuwa amelala. Edgar akamzuia kwa mguu wake akimkanyaga kifuani na kumrudisha tena chini, huku vile vishindo vyepesi na michakato ya nyasi vikiendelea kuja kwa fujo, na sasa vilikuwa karibu kabisa na wao. Ghafla wote wawili wakamwona swara akipita karibia kwa mwendo wa kurukaruka, na hapo Edgar akapatwa na akili haraka. Akatazama kule alikotokea swala, maana baba yake alishawahi kumweleza kuwa hakuna kitu kinakimbia bila sababu. Ni kweli mita kama 50 mbele Edgar akamwona simba jike akija kwa spidi kama zote, na kila alipozidi kumsogelea ni kama simba alikuwa ameshawaona na kuzidi kuongeza spidi huku akimtazama Edgar. Hapo Edgar akajua kuwa simba ameshabadili mawindo na kuamua kukamata windo aliloliona kuwa ni jepesi kwake, na hilo sio jingine ni yeye Edgar. Na kitendo bila kuchelewa, Edgar akakaza kidole chake cha pili na kukandamiza kwenye trigger. Mvumo wa risasi ulisambaa sehemu kubwa msituni. Ulisikika na watu wengi sana waliokuwepo ndani ya msitu ule, ukiachilia majambazi, yani kundi la kina Bwana Ngigo ambalo sasa lilikuwa limesonga mbele baada ya kukuta madereva wao na kupanda magari yao. Pia mlipuko huo ulisikika na makundi yote manne ya polisi yaliyokuwa yametawanyika kusini, kaskazini, magharibi na ile ambalo lilikuwa mashariki. Karibu na ulipotokea mlio wa risasi ndilo kundi alilokuwepo Sergeant Idi Kibabu. Mmesikia hiyo? Watakuwa karibu na hapa, alisema ASP Ogwambo aliyekuwa kiongozi wa kundi la mashariki lenye askari 14 akisaidiwa na Sergeant Kababu. Inawezekana, hebu tuwahi upande huu, alisema Kibabu huku akionyesha upande wa kusini mashariki. Hapo askari wote pamoja na wao kama viongozi wakaanza kusonga mbele kuelekea huko, huku matumbo yao kama yalikuwa yamemeza vitu vya moto, wakiamini kuwa wamesogelea watu hatari sana. Ilikuwa ni mwendo wa taratibu, yani mwendo wa tahadhari kubwa, pasipo kujua kuwa wenzao walitumia masaa zaidi ya mawili kufika pale wanapoenda wao. Na kitu kizuri zaidi kwao ni kwamba yale makundi mengine matatu yaliamua kubadili uelekeo na kwenda kuwasaidia wenzao, wakiamini kuwa ule mlipuko wa risasi umetokea kwenye shambulio jepesi. Kumbuka kitu kimoja mdao, kuwa wakati hawa polisi walioongezeka katika operation wakiwaza kuyadhibiti majambazi haya na kuhakikisha jambazi anayeitwa Edgar anapatikana akiwa mzima, lakini wale waliokuja na Sergeant Kibabu ambao kwa sasa walikuwa wamebakia wanne tu toka idadi ya 7 pamoja na Kibabu mwenyewe, ongeza wale 10 waliokuja na Kingarame mwenyewe, walikuwa wanawaza kumwangamiza Edgar na Mona Lisa na kuchukua video tape ili mchezo uishe salama. Wengine waliosikia mlio ule ni makamanda wa jeshi la polisi ambao muda huu walikuwa wametulia ndani ya mahema yaliyokuwa yamejengwa kama sehemu ya kupumzikia wakuu hao, na sasa walikuwa wanapata chai ya moto kupunguza baridi, huku wakijadiliana mambo machache wakisubiri taarifa ya msako. Kazi imeanza tena, Alisema mmoja wa makamanda baada ya kusikia risasi ile, lakini hakukuwa na mwendelezo wote wa risasi baada ya ile moja. Wakiwa wanaendelea na majadiliano, mara wakaona magari mawili ya jeshi la ulinzi, moja likiwa Nissan Patrol na jingine Defender akiingia bala pale, huku askari sita wenye SMG wakiwa nyuma ya Defender, ambalo siti za mbele ukiacha dereva alikuwepo Koplo Kingumwile, yule ambaye juzi na jana alikuwa mkuu wa ulinzi lango kuu la jeshi. Makamanda na wanizamu wakuu wa jeshi la polisi mikoa hii miwili wakatazama kwenye Nissan Wagon kuona atashuka nani. Wakamwona akishuka kamanda mmoja mtu mzima mwenye cheo cha kanari mabegani mwake. Akawasogelea makamanda hao ambao walikuwa wanakodoleana macho kwa mshangao. Poleni kwa majukumu, akisema yule kamanda wa kikosi cha Makambako. Tunashukuru bwana Kanari na pole nawe kwa majukumu, alisema RPC. Sijui kwa nini hawakupigiana saluti, japo kikawaida ni tendo la lazima. Nimeona nije niwahi kuwajulisha kwamba kuna askari wetu huko polini na wanaendelea na uchunguzi wa eneo la zoezi kubwa la kijeshi tunalotarajia kulifanya hivi karibuni, alisema yule kanari ambaye kifuani kwake juu ya mfuko wa kulia kuliandikwa Prosper FM. Okay, ni yule bwana Kisona ameshatujulisha, alisema RPC Ruvuma, kisha wakaongea mawili matatu ya usio msako ule, na baada ya hapo Kanali FM kama alivyopenda kumuita askari wake, ikiwa ni kifupi cha majina yake, akaaga na kuondoka zake akarudi mjini, ikiwa ni baada ya kutimiza ombi la Kisona kutoa taarifa hii ili asitiliwe mashaka kuwa anaingilia misheni ya jeshi la polisi. Umesikia hiyo? Alisema Baba Edgar huku anakanyaga breki za gari na kusimama, ni baada ya kusikia mlipuko wa risasi ile iliyokuwa imepigwa na Edgar. Sasa watu walikuwa wamesogea mbele kidogo upande wa mashariki, maana yake kule walikokuwa wanaelekea kina Ngido. Nadhani kuna mmoja amemponyoka kwa bahati mbaya, alisema Kisona baada ya kuona hakuna mlipuko mwingine. Hivi Kisona, unadhani akili gani umeitumia kuwaficha ukweli wale jamaa? Unadhani polisi wote wanahusika na upumbavu wa watu wachache? Aliuliza Baba Edgar huku akiondoa gari na kuzidi kuchochola mbele, huku Kisona anafungua ramani na kulaza kwenye mapaja yake. Ona mzee Mbogo, mimi na wewe hatujui Edgar ameingiaje kwenye mkasa huu, lakini tunaamua kumsaidia kwa sababu ni mtu wetu wa karibu. Itashindikana vipi kwao kuamua kusaidiana kupoteza ushahidi kwa kumlinda mwenzao na kutunza heshima ya jeshi la polisi? Aliuliza Kisona huku akikodolea macho ile ramani yake, na mzee Mbogo akaonekana akilizika na jibu la Kisona huku safari ikiendelea. Lakini baada ya kwenda kama kilomita moja mbele, Kisona akamwambia mzee Mbogo asimamishe gari, naye akasimamisha gari, kisha wakashuka wote na kuilaza ramani juu ya boneti ya gari lile na kampasi juu yake. Kuna njia kubwa kidogo maeneo haya, alisema Kisona huku akionyesha kijimstari hafifu chekundu juu ya ramani kilichokuwa kinakatiza ndani ya msitu kielekea kusini. Lakini huku ni mbali sana, tena ni ndani ya hifadhi, inawezekana wakawa wamefika huku, aliuliza Koplo Katembo. Ndio maana nimeona tutafute njia nyepesi ya kuingilia ndani ya msitu kuliko kusonga mbele zaidi, alisema Kisona huku anazidi kuitazama ramani. Na kama umeelekea kubwa sitawakuta hapa, maana huu mto umeungana na mto huu, na hapa ni pakubwa sana, bila wao kujua watajikuta wamekuja kukwama hapa, alisema tena Kisona huku akikunja ramani yake na kuiweka kwenye kifuko chake, kisha wakarudi kwenye gari. Mzee, tafuta njia upande huo wa kulia, alisema Kisona huku mzee Mbogo akiondoa gari taratibu. Mita kama 100 mbele wakaona kuna barabara moja hafifu inaelekea upande wa kusini. Nadhani ndio hapa, si unaona hapa kilomita 4 kutoka darajani, alisema Kisona, na hapo hapo mzee Mbogo akakata kona kulia na kufuata ile njia iliyokuwa imetawaliwa na nyasi na kutengeneza tuta katikati. Inaonyesha kuna magari huwa yanapita kwa msimu, alisema Katembo baada ya kuitafakari barabara ile. Sio kwa msimu, inaonyesha kuna gari limepita muda sio mrefu, alisema mzee Mbogo kama dereva mzoefu, na wote wakatazama ile barabara kwa umakini, wakaona alama za matairi ya gari tena mpya kabisa. Kila mmoja wetu tayari na sera yake, alisema Kisona huku anaikamata SMG yake na kuikoki, huku askari wake wote watano nao wakifanya hivyo hivyo, kasoro mzee Mbogo aliyekuwa anaendesha gari taratibu. Mzee, nakuamini, endesha gari kadri unavyoweza, tupo sehemu mbaya, alisema Kisona, na hapo mzee Mbogo akakanyaga mafuta kwa nguvu, kisha akaachia na kukanyaga clutch, halafu akatupia namba 3, gari ikazidi kushika kasi, kisha akafanya tena hivyo hivyo kwa namba 4 na 5, na sasa gari lilikuwa linakimbia kwa mwendo wa spidi 80 kwa saa. Lakini wakiwa katika mwendo ule hawakufika mbali, mara ghafla mbele yao wakaona magari mawili aina ya Land Rover ya kiraia mbele yao. Lakini wakiwa katika mwendo ule hawakufika mbali, mara ghafla wakaona magari mawili aina ya Land Rover ya kiraia yakiwa mbele yao. Serena Hotel, dada mhudumu akiwa mwenye furaha kulipata buzi maana ambalo kwa usiku mmoja tu limempatia 15,000. Alifanya kazi zake akisaidia na mwenzake mmoja, na kazi haikuwa kubwa sana, maana asubuhi kuna kuwa na wateja wachache ambao watahitaji kifungua kinywa kinachotolewa bure na hoteli hii na kwa kila mteja anayelala hapo hotelini. Sasa watu wengi huondoka mapema kuwahi safari au shughuli zao. Mida hii dada mhudumu alishamaliza kusambaza chai na sasa alikuwa anaelekea kwenye chumba cha mpenzi wake mpya mwenye fedha nyingi, yani kijana Elasto, akiwa na tray lenye bakuli la supu ya kuku na ndizi za kuchemsha, limao na pilipili. Huyu kaka angekuwa hapa hapa Njombe ningemhamisha nyumbani kwangu kabisa, alisema yule dada huku akiwa anatembea taratibu kwenye korido ndefu kuelekea kwenye chumba nambari 16 cha Erasto. Yaani natamani hata huyo mchumba wake wasimpate na mimi nimpe kei mpaka achanganyikiwe, aliwaza dada huyu huku anazidi kusogelea chumba nambari 16. Alifikia na kugonga hodi kidogo. Hakusikia jibu. Akaamua kujaribu kusukuma mlango nao ukafunguka. Mhudumu akazama ndani na tray ya mazagazaga, akamwona Erasto ndio kwanza anafumbua macho. Vipi mpenzi, ndio unaamka? Aliuliza mhudumu huku anafunua shuka Erasto na kuchungulia sehemu za siri. Dada mhudumu akatabasamu kwa jinsi alivyoikuta dudu. We mwanaume utaniua kwa kunani? Yaani umeshasimamisha tena? Alisema dada huyu aliyepania kumkoleza Elasto kwa anapenyeza mkono wake kwenye shuka hilo na kushika dudu ya Elasto iliyosimama barabara na kuibinyabinya taratibu. Unavutia sana, alisema Elasto huku anajinyanyua kutoka kitandani. Tukirudi kwa upande wa Kingarame, aliaga kuwa anaenda kupiga mswaki mjini Njombe. Aliondoka na gari ile akiwa na vijana wake wachache pamoja na dereva wake Hokororo, lakini mtu huyu hakwenda alikosema. Maana alipofika njia panda akamwambia dereva wake kwamba akate kuelekea upande wa kulia, yani Makambako, na robo saa baadaye alikuwa ameshaingia mjini Makambako. Wakasimamisha gari katikati ya mji. Isa, nataka nikupe kazi moja muhimu sana, alisema Kingarame akimweleza mmoja kati ya askari wake anayeitwa Isaya. Nipo tayari afande, alijibu askari. Chukua hii fedha, nenda kanunue suti nzuri na viatu vizuri, kisha utatukuta pale mbele kuna hoteli tutakuwa tunakunywa chai pale, alisema Kingarame. Na yule askari Isaya akaondoka kuelekea dukani, na Kingarame na askari wake wakaelekea kwenye hoteli moja mbele yao kwenda kupata chai. Huku SSP Manase Kingarame akiwa mwenye mawazo mengi sana, akiwaza itakuwaje endapo ukweli utabainika na ile tepo ikapatikana. Maana yale maneno ya Kisona kuwa wale majeruhi watakuwa walishambuliwa na nani, akiwa Kingarame aliona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwamaliza majeruhi wote waliopo hospitali, maana endapo watafanikiwa kutoka hospitali wakiwa salama itakuwa ni hatari kwake na vijana wake. Nusu saa mbele tayari Isa alikuja akiwa amevalia suti nyeusi na viatu vyeusi. Hakika ungemwona kwa haraka haraka ungezani ni jamaa mmoja hivi muhimu sana kutoka kwenye kitengo nyeti sana cha serikali. Safi sana kijana, sasa kaa hapa upate chai ya moto kisha uingie kazini, alisema SSP Manase Kingarame aliyekuwa amekaa pamoja na vijana wake sehemu moja nzuri sana waliokuwa wametengewa na mmiliki wa hoteli hiyo, huku akiwa ameachia tabasamu pana sana. Isa aliletewa chai na kuanza kuinywa huku akiwa anapokea maagizo. Kwanza nenda kamtafute mke au ndugu wa karibu wa Mapombeka ambaye atakusaidia kuingia ndani ya hospitali. Tumia akili ya hali ya juu kumshawishi mwanamke akutambulishe kwa wewe ni ndugu yake. Alafu hapo utaitumia nafasi utakayoipata kumwekea hii dawa kwenye drip, alisema Kingarame huku anampatia PC Isaya kimfuko fulani hivi cha kaki. Tukirudi Serena Hoteli, Baba Monalisa alikuwa wa kwanza kuamka kati ya wote wenzie aliyekuja nao. Alikuwa ameamka nusu saa iliyopita na alishaingia bafuni kuoga tena maji ya baridi kabisa ili kupunguza loki ya pombe ya jana usiku. Lakini akaona bado hali ni tete, hivyo akamwacha mke wake kitandani anakoroma na kutoka nje kwa lengo la kwenda kupata supu, maana loki haikuwa ya kawaida. Hata chai ya mhudumu haikufua dafu.
Lakini alihitaji kampani, na kampani aliyoiona ni haraka ni ya dereva wake, hivyo na kampani aliyoiona ni haraka na dereva wake, hivyo akaona bora apitie kwa dereva wake aliyekuwa chumba namba 15. Anderson akaendelea kutembea taratibu akiwa anakodolea macho makalio ya mhudumu huyu aliyekuwa mbele yake kwa hatua kadhaa. Burudani hii ilikatika baada ya kumwona akiingia chumba namba 16 jirani na chumba namba 17 kulia na 15 cha dereva wake kushoto. Baba Mona Lisa akakitambua chumba hicho kuwa ni cha mkwe wake mtarajiwa, yani mtoto wa rafiki yake Bwana Misago, kijana Erasto anatarajia kumvesha pete mwanae wa pekee Mona Lisa, ambaye sasa alishikiliwa na kijana mkorofi Edgar Mbogo. Bwana Anderson alipofika kwenye mlango chumba nambari 15 akashitushwa kidogo na sauti iliyotokea chumba namba 16. Kwanza akajua amekosea chumba, labda sio vile walivyokodi siku tatu zilizopita. Akaacha kugonga na kutazama kwenye namba, akaona kile chumba alichosimama ni nambari 15 na cha jirani nambari 16. Wakati huo akisikia tena, we mwanaume utaniua kwa kunani? Yaani mara hii umeshasimamisha tena? Ilikuwa ni sauti ya kike, maana yake ni ya yule mhudumu. Unavutia sana. Hivyo ilikuwa ni sauti ya Erasto, yani mkwe wake mtarajiwa. Bamona akapigwa na butwa. Basi ngoja unifanye haraka haraka ili uchangamshe mwili unywe supu vizuri. Ilikuwa ni sauti ya kike iliyojilegeza kidogo ikiambatana na kicheko kidogo. Hapo umeongea jambo la maana. Ilisikika sauti ya Erasto ambaye ni kama alikuwa anapandisha sketi ya yule mhudumu, maana ikasikika sauti ya mhudumu akishauri, ukipandisha itachanika, ngoja niivue kabisa. Hapo mzee Anderson alishusha pumzi kwa nguvu, ni kama alikuwa amechoka kwa mbio ndefu. Mdau, naona mambo yanazidi kuwa mazito. Hebu ngoja kwanza. Tuko sehemu ya tatu na tunaendelea. Usiwe na shaka, nitakwambia nini kinatokea mahala hapa. Noma na nusu. Naam bwana, tunaendelea. Basi hapo ndo ilivyomtokea mzee Anderson ambaye alishusha pumzi kwa nguvu, ni kama aliyekuwa amechoka kwa mbio ndefu, maana kuamini kitu ambacho alikuwa anakisikia chumbani kwa Erasto, yani mtu anayetarajia kumkabidhi binti yake. Ingiza taratibu, kumekauka sana huko. Bado mzee Anderson aliendelea kusikia sauti za ajabu kutoka chumbani kwa mke wake huyo. Paka mate kama saa zile. Ilijibu sauti ya kiume, ni sauti ya Erasto kabisa. Kwa hiyo washenzi hawa wamelala pamoja, aliwaza mzee Anderson ambaye alionekana kushtushwa sana na kitendo kile, ambapo sasa alianza kusikia vilio vya mahaba na miguno ya ngono ikitokea katika chumba cha Erasto. Hakuona haja kugonga mlango ule, akatoka na kuanza kuelekea nje. Mara akasikia mlango wa chumba namba 15 ukifunguliwa. Ni kile chumba cha dereva wake aliyetoka nje huku anasonya sonya, na mzee Anderson akasimama akimtazama dereva wake ambaye ilionyesha kuwa kwamba hajamuona. Yaani wakianza mambo yao inakuwa ni shida kweli kweli washenzi hao, alijisemea mwenyewe dereva yule wa mzee Anderson huku anasonya sonya kwa hasira. Lakini alipomaliza kufunga mlango wa chumba chake, na ndipo alimuona bosi wake akiwa amesimama kama vile alikuwa anamsubiria yeye. Oh mzee, kumbe ulikuwepo hapa? Ni kama lilikuwa swali lakini ambalo lilikuwa limeshajibu kabisa. Nilikuwa napita hapa nikupitie tu kapate soup, maana sidhani kama chai umeiweza, alisema mzee Anderson kama vile alikuwa anazuga kuwa hakuna kitu cha ajabu alichogundua mida ile. Ni kweli mzee, chai imenishinda kabisa na nilikuwa naenda kutafuta supu hapa, alijibu dereva kwa kimfuata Baba Mona Lisa, na akaungana kuelekea nje huku kila mmoja akitafakari jambo lile ndani ya moyo wake. Polisi waliokuwa wanaongozwa na SSP Ogwambo aliyesaidiwa na Sergeant Kibabu walitembea kwa muda mrefu sana, na sasa walikuwa wanafuata sehemu walizopita wakina Edgar. Ni baada ya kuona nyasi zimelala ikionyesha kuwa walipita humo. Ndipo walipofika sehemu ambapo walimuona simba jike amekufa, ukionyesha kwamba risasi moja ilimchana mdomoni na kuzama kichwani ikitawanya ubongo ndani kwa ndani. Maana damu zilizokuwa zinavuja mdomoni kwa simba huyu zilikuwa zimeambatana na ubongo. Kumbe walimpiga simba, alisema Ogwambo huku akiwa anamshangaa yule simba. Kwa hiyo askari, hii inamaanisha kwamba tunatakiwa tuwe makini sana, maana tupo katika hatari ya majambazi na wanyama, alisisitiza Ogwambo, kisha akatoa amri ya kuondoka kuelekea kuzifuata zile alama walizopita wakina Edgar, huku makundi matatu ya askari yakiwa nyuma yao, kila mmoja kivyake, yakija kuwasaidia. Wakiwa katika mwendo huo wa spidi 70 mpaka 80 katika barabara hafifu ndani ya pori hili hifadhi la wanyama pori, mara ghafla mbele yao wakaona magari mawili aina Land Rover ya kiraia yaliyokuwa yanakuja kwa mwendo wa taratibu, na wao wakapishana huku bunduki zao zikiwa tayari kwa lolote. Maana Kisona aliyatambua magari haya na kuhisi kuwa ni yale aliyoona usiku pale Njombe, na Mzee Mbogo alipunguza mwendo ili kupishana na magari haya katika barabara ifinyo. Shusheni silaha chini, alisema Kisona huku akishusha ya kwake. Ni baada ya kuona kwamba magari yale yalikuwa na madereva peke yake, na wakati wanapishana Kisona alimweleza Mzee Mbogo asimamishe ili wasalimiane na wale jamaa, na bila kusita sita Baba Edi akasimamisha gari huku akitoa kichwa dirishani. Habari yako kijana, alisalimia Baba Edgar, lakini mwanzo kijana yule ambaye hakuonyesha dalili ya kusimama akababaika kidogo, na bila kujibu akasogea na kusimama kwa mbele kidogo akiwa ameshawapita kina Baba Edgar, huku usoni mwake akionyesha mashaka matupu. Na hapo Kisona akashuka mara moja bila SMG mkononi, lakini mkono wake ulikuwa tayari karibu kabisa na mpini wa bastola kiunoni mwake. Akazunga gari na kulifuata lile la mbele, huku Land Rover la nyuma likisimama sambamba na gari lao. Shikamoo mzee, alisalimia dereva wa gari la pili huku akionyesha kuwa na wasiwasi fulani hivi. Marhaba kijana, habari za mtokako, alijibu Baba Edgar, huku wale askari wengine wakishuka kutoka kwenye magari na kuzunguka eneo lile. Tunakotoka huko ni safi tu, alijibu dereva, lakini ni kama alikuwa anajiuliza mwenyewe. Huku nako Kisona baada ya kusalimiana na dereva aliyeonyesha kuzidiwa na wasiwasi akamuuliza, vipi huko mnakotoka ni salama kweli? Ni kama alikuwa amemshtukia jinsi alivyokuwa na wasiwasi. Wapi huko? Ni kama tulipotea tu njia kwa sababu kuna mtu ambaye tunamtafuta, alijibu dereva, lakini ni kama alikuwa anatafutiza majibu. Okay, safi sana. Vipi, njia inapitika lakini? Swali hili la Kisona lilikuwa linamweka safi kijana huyu dereva. Inapitika, lakini sisi tumeishia tu hapo mbele na sijui huko mbele, alijibu dereva akionyesha kujikanyaga kanyaga ovyo ovyo. Okay, kumbe, alisema Kisona ambaye atulia kidogo kisha akajifanya kukumbuka jambo fulani. Hivi wale wenzetu mmewacha wapi? Lilikuwa ni swali la ghafla kwa dereva ambaye alidhani ya kuwa maswali yamekwisha. Wapo huko, yani wapo huku mbele tunakowafuata, alisema dereva ambaye mwanzo alikuwa ameshaanza kuonyesha kule alikotokea. Okay, basi nyie nendeni tusiwacheleweshe, alisema Kisona, kisha dereva akashukuru kwa Kisona. Poa, asante kamanda, huku akiondoa gari akifuatiwa na mwenzie, na Kisona naye akarudi kwenye gari huku akifuatiwa na askari wake. Hawa jamaa wapo huku mbele na ndio wale ambao waliingia jana usiku, alisema Kisona huku akiyatazama yale magari kwenye sedimila yakiondoka kwa mwendo mkali sana na kutimua vumbi. Kwa hiyo mbona tumewaacha? Aliuliza Katembo kwa mshangao. Tukianza na hawa tutapotezea muda. Ngoja tukawasake hao wa mbele, ila kumbukeni ya kwamba umakini unahitajika sana, alisema Kisona, na Mzee Mbogo akaondoa gari kwa mwendo ule ule waliokuja nao. Tena kumbukeni akina Edgar watakuwa katika hatari kubwa sana ya hao watu, kwa sababu huku mbele kuna kikwazo cha mto, alisema Kisona huku safari ikiendelea. Lakini hawakufika mbali wakasikia honi za magari zikisikika nyuma yao. Pumbavu, wanapeana ishara, alisema Kisona akimaliza kwa tusi la nguoni. Mzee Mbogo akaongeza mwendo ikiwa ni kama kuwahi kule mbele, kama watakuwa njiani wawakute na kuwafanyia wanachokihitaji, alisema Kisona akimaliza kwa tusi la nguoni, na Mzee Mbogo akaongeza mwendo akiwa na maana ya kuwahi kule mbele, kama watakuwa njiani wawakute na kuwafanyia wanachohitaji. Naam, tukirudi upande wa Monalisa na Edgar ambao baada ya kufanikiwa kumuua simba waliondoka mahala pale kwa mwendo wa haraka huku wakiwa na tahadhari kubwa sana. Baba alisema simba huwa hakai peke yake, alisema Edgar huku akiwa amemshika Monalisa mkono na wanatembea kuelekea kusini ambako binafsi yao hawakujua kupoje na wala kunaitwaje. Baada ya lisali moja mbele walikuwa wamefika sehemu moja yenye mto mkubwa na mpana sana, sehemu ambayo ilionyesha kuwa hakukuwa na shughuli za kibinadamu zinazofanyika sehemu hiyo, yenye miti mikubwa iliyokuwa imeshamiri pembezoni mwa mto huu mkubwa uliokuwa ukitiririsha maji yaliyokuwa yanatokea pande mbili. Ina maana mito miwili ilikuwa inakutana mahali hapo. Ilikuwa ni mida ya saa 7 mchana. Maji yangekuwa ya baridi tungeoga kabisa, alisema Monalisa ambaye ni kama alivutiwa na mazingira yale, lakini ni tofauti kwa Edgar. Hapa hapafai hata kupumzika, na mbaya zaidi inabidi utafute sehemu ya kuvukia. Na mbaya zaidi ni kwamba inabidi turudi tunakotokea, Alisema Edgar kwa sauti ambayo ilikuwa haina utani hata kidogo. Vipi, mbaya zimeisha? Aliuliza Mona Lisa huku akimwegemea Edgar mgongoni. Ipo, na hiyo ni mbaya kuliko mbaya zaidi, alisema Edgar huku akiwa anamshika mkono Mona Lisa na kuanza kuondoka naye kurudi walikotokea. Una maneno wewe, yaani siku hizi umebadilika sana Edgar, alisema Mona Lisa huku akiwa anachekesha, na Edgar hakujibu kitu zaidi. Alionekana kuwa makini sana kwa kila hatua aliyokuwa anapiga. Hakika Edgar alijua kuwa mlio ule wa risasi lazima polisi au majambazi watakuwa wanamfuata, na kama ni kweli lazima watakutana nao, na mpaka sasa hakuwa ameona sehemu nzuri ya kuvukia upande wa pili. Ngoja kwanza, hapa kuna mchanganyiko wa matukio. Tukianza na kundi la mbele kabisa la polisi lilokuwa linaongozwa na SSP Ugombo na Sergeant Kibabu likiwa limebakiza kilomita 1, yani kabla halijakutana na kina Edgar waliokuwa wanakuja usawa wao. Kundi la pili ni wakina Ngigo. Walisikia honi kutoka madereva wao wawili walioachana nao muda mchache uliopita ili wao waingie msituni kuendelea kuwasaka wakina Edgar ambao walihisi kuwa wataelekea upande huu ni baada ya kusikia mlio wa risasi. Oya, kuna issue huko. Embu zameni porini tucheki noma, alishauri Ngigo, na hapo wale vijana wakazama porini upande wa kulia wa ile njia hafifu, yani upande wa magharibi, na ndio upande ambao kina Edgar walikuwepo na kujipanga vizuri. Lakini kwa mbali wakaliona gari la jeshi linakuja upande wao, na hapo Ngigo akaonyesha ishara vijana wake kuwa wasijaribu kushambulia hata kidogo. Na lile gari lilipopita wakatoka mafichoni na kuonyeshana ishara ya kuzama porini zaidi. Jamani, huku umeshachafuka, kama tukizuba hatuchomoki, tuondoke faster, alisisitiza Ngigo huku akizidi kuzama porini. Baada ya kutembea kwa muda nusu saa, Edgar akaona amani inazidi kupungua moyoni mwake, akaona hapana. Mona, hapa inabidi tufanye jambo moja kwa haraka sana. Hebu tuende upande wa huko juu, alisema Edgar ambaye hakutaka kabisa liwatokee jambo baya kati yake yeye na Mona Lisa, ambaye baada ya miaka zaidi ya 10 kupoteza urafiki wao sasa ndo ulikuwa umerudi kwa ghafla. Na pia kutoka miaka yote hiyo aliumia sana kumpoteza binti huyu ambaye urafiki wao ulivurugwa na rafiki yao mnafiki Erasto. Kwa nini? Aliuliza Mona Lisa ambaye sasa alishafahamu ya kuwa hapo hatarini na ni mwendo wa kila mmoja kusaka roho ya mwenzie. Tunatakiwa kuona mbele tunakoenda, alisema Edgar aliyesimama chini ya mti mmoja mkubwa wenye matawi mengi sana. Shika hii Mona Lisa, unisubiri chini ya mti huu, alisema Edgar huku akimpatia Mona Lisa bastola ambayo aliikoki kwanza. Nadhani unaikumbuka hii bastola aliichukua kwa kina Charles kule hotelini Makambako. Hii ndio sehemu ya kufyatulia. Hakikisha hauweki kidole hapa mpaka utakapokiona kitu kinachotaka kukudhuru, alisema Edgar huku akimtazama Mona Lisa aliyekuwa anaitazama ile bastola. Alipomwona ametulia akajua kuwa ameshaelewa. Edgar akaanza kupanda ule mti na SMG yake mgongoni, lakini ghafla Mona Lisa akashika mguu wa Edgar aliyekuwa ameanza kupanda juu ya mti. Hapana Edgar, nipandishe kwanza na mimi, usiniache mimi peke yangu hapa chini, alisema Mona Lisa kwa sauti ya uoga kweli kweli. Edgar akashuka chini na kumtazama Mona Lisa kwa macho ya upole, kisha akamshika mbega. Edgar akashuka chini na kumtazama Mona Lisa kwa macho ya upole, kisha akamshika bega. Sikia Mona, mimi nipo hapa hapa na wala siwezi nikakuacha ukapatwa na kitu kibaya. Wacha nipande nikatazame kama kuna sehemu ambayo tunaweza kuvuka na pia kama kuna mtu anayetufuata. Wewe kaa hapo hapo chini ya mti, sawa eh? Alisema Edgar kwa sauti tulivu ya kumbembeleza Mona Lisa. Akaitikia kwa kichwa na kuchuchumaa pembeni ya mti kama vile aliyejificha asionekane na mtu anayetokea mbele yao. Edgar akapanda juu ya mti. Basi baada ya kuwapita wakina Ngigo bila kuwaona wakina Kisona, wakatembea kwa mwendo wa kama mita 400 hivi. Hebu simamisha kwanza. Mnajua tumeshawapita washenzi, alisema Kisona huku Mzee Mbogo akisimamisha gari, na hapo Kisona akashuka kutoka kwenye gari sambamba na askari wake. Kisha akapanda juu ya gari na darubini mkononi, alafu akaanza kuangalia walikotoka. Alichokiona ni utata mtupu, maana alimuona Edgar akiwa anapanda mti mmoja mkubwa sana ulio umbali wa mita kama 500 kutoka alipokuwa yeye, lakini ni usawa wa mto. Da, afadhali Edgar yule, alisema Kisona. Kweli umemwona? Aliuliza baba Edgar kwa sauti iliyojaa shauku. Ndiyo, yupo kama mita 500 hivi au zaidi kutoka hapa, alijibu Kisona huku anaikuza, yani anazumu na darubini na kutazama mbele zaidi, na hapo ndipo Kisona alipodua. Naam, kumbe ile kupanda juu ya mti ilikuwa na maana kubwa sana kwa Edgar, maana akiwa kule juu alifanikiwa kuona polisi kama 17 hivi wakiwa umbali wa mita 500 mbele yao.
Na bahati mbaya zaidi ni kwamba mita kama 100 nyuma wale polisi kulikuwa na sehemu ambayo wao wangejaribu kuvuka upande wa pili wa mto, yani upande wa magharibi, yani kule walikotokea kabla ya kuvukia upande waliopo. Edgar akatazama upande wa mashariki ambako ni upande wa juu wa mwinuko, na hapo ndipo hatari zaidi, maana mita kama 400 hivi aliwaona vijana kama 10 hivi waliovalia mavazi ya kiraia, yani sio polisi, ambao walikuwa wanatembea kwa tahadhari kubwa sana. Nao walikuwa wanaelekea upande wa kaskazini kama wao, lakini walikuwa wamepita upande wa juu. Hapo Edgar akayatazama makundi yote mawili kwa kurudia rudia, ni kama alikuwa anayapigia mahesabu, kisha akashuka haraka haraka sana kwenye ile mti. Sikia Mona, hii ndio ile mbaya kuliko mbaya zaidi niliyokuwa nakwambia, alisema Edgar huku akianza kuchuma majani. Alisema Edgar huku akianza kuchuma majani na kumpamba Mona Lisa akiyachomeka sehemu mbalimbali ya nguo alizokuwa amevaa Mona Lisa. Sijakuelewa, alisema Mona Lisa huku akimshangaa Edgar aliyekuwa anazidi kumrundikia majani. Utanielewa tu. Hebu lala chini kisha tulia mpaka nitakaporudi. Hakuna atakaye kuona, alisema Edgar. Napo Mona Lisa ambaye sasa aliingiwa na uoga akalala chini mara moja. Na hapo Edgar akamtazama kidogo na kuweka vizuri baadhi ya nyasi mpaka alipolizika kuwa amemficha vizuri, kisha na yeye akaanza kukimbia kuelekea upande wa juu, yani wanakotokea wakina Ngigo. Huyu dogo anataka kufanya nini? Alijiuliza Kisona huku akiendelea kutazama kwenye binocular, yani darubini yake, na kumuona Edgar akimbilia upande ambao yeye aliwaona wale vijana walikuwa wamevalia mavazi ya kiraia ambao nao walikuwa wanaelekea upande alipo Edgar. Na Kisona alikuwa ana uhakika ya kuwa Edgar alifanya vile kwa sababu alishawaona polisi wanaokuja usawa wa mto na wale vijana waliokuwa wanatokea kule upande wa juu, ila alikuwa anajua ya kuwa makundi haya mawili yamemzingira Edgar bila wao wenyewe kujua kuwa wamemzingira kijana huyo. Hapana, inatakiwa tuwahi, alisema Kisona huku anaruka kutoka juu ya gari. Hebu tuanzeni kusogea mbele usawa huu, alisema Kisona huku akionyesha usawa wa katikati kuelekea kule anakoelekea Edgar. Bila kushangaa wote saba akiwemo Mzee Mbogo akiwa na silaha zao mkononi wakaanza kulivamia pori na kusonga mbele. Kaeni mstari msambao, tuacheni kama mita 10 10. Alizidi kupanga jeshi hilo dogo ambalo lilisonga mbele kwa spidi kweli kweli. Lakini hawakufika mbali wakasikia pa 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 pa. Milio ya risasi kama minne hivi mfululizo. Halt! Alisema Kisona akionyesha ishara wenzake wote wasimame. Huyu dogo mshenzi sana, tukisogea tutapewa kesi, alisema Kisona akimwambia Mzee Mbogo aliyekuwa karibu yake. Umeshaanza Kisona, unataka kuzuga wakati mwanangu yupo matatizoni? Aling'aka Mzee Mbogo huku akitaka kuinuka na kusonga mbele, lakini Kisona akamwahi kwa maneno. Wenzako wanafanya hivyo hivyo, hebu subiri usikie mchezo, alisema Kisona huku anajinyanyua na kuchungulia kwenye darubini yake. Alichokiona kilimfanya atabasamu kidogo, kisha akamtupia Mzee Mbogo. Hebu ona Edgar alichokifanya, alisema Kisona huku akimtazama Mzee Mbogo akimwona akiwa amedua. Ni kitu gani ambacho kijana Edgar amekifanya? Mpaka sehemu ya 10 ya msimu wa pili inapatikana ndani ya SMX App. Kama wewe huja download SMX App basi unakosa mengi sana, kwa sababu huna haja ya kusubiri wakati simulizi nzima inapatikana ndani ya SMX App. Mimi Director Owen, mtunzi ni Edgar Mbogo. Hakikisha unakutana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa pili, Bikira ya Bibi Harusi. Bado kijana anaendelea kupambania bikira ya Bibi Harusi, maana kama akifa atakufa na bikira yake, na kama akirudi salama basi unaweza kukuta bikira ikaenda kwa Erasto, lakini kitu ambacho hakiwezekani, ili hali baba Monalisa mwenyewe ameshuhudia mke wake mtarajiwa akiwa amechukua futkuto, yani bonge la mdada kutokea pale katika hoteli ile ya pale Njombe, ikiwa wao wapo katika majuto na maombolezo juu ya mtoto wao. Ni noma kweli kweli. Alichokifanya Edgar, majibu utapata katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Usikose kuungana nami ni hapa kupitia SMX App, lakini pia kupitia Simulizi Mix YouTube channel. Utaendelea kuwa pamoja nasi, endelea kusomana mdogo mdogo mpaka atakapofika sehemu ya mwisho. Tukutane katika sehemu ijayo.